Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka, na wakati ambapo umeweza na kuamka katika uso wa dunia, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kuamka kwako katika uso wa dunia sio kawaida tu. Yaani kuamka na kujipata sehemu tu za mwili wako zinafanya kazi. Usije ukaona kwamba ni kawaida, bali tu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Wakati kama huu unajiandaa ili ukaweza na kufika kanisani, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hutuanzishia siku yetu kama imebarikiwa. Hivyo basi ninakukaribisha ili ukaweza na kupokea baraka za kwanza kupitia hiki kipindi. Tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Pastor Pricilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a. Mwang'a iko katika uongozi wa Kangundo Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutubariki na neno. Karibu tubarikiwe.
Jambo mpendwa mtazamaji, Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana katika maisha yetu, na nataka kushukuru kwa sababu Mungu ametulinda katika wiki nzima mpaka siku ya leo. Somo letu ya leo ni katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 12. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu humcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante sana asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako. Mungu, naomba ukanene nasi na ukatuongoze, maana wewe ndiwe kiongozi wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Ujumbe wa siku ya leo ni kusema ya kwamba ni swali ambapo tunauliza, Mungu ana ushuhuda gani kwako? Au kusema iwapo Mungu leo atataka kushuhudia kuhusu wewe, atasema nini juu yako? Tunaona ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana Ayubu, Biblia imesema kuhusu Ayubu, na imesema hakika ushuhuda wa Ayubu uliweza kutolewa na Mungu mwenyewe, akisema katika mstari wa 8 unasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuona ya kwamba Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu hakika, kumaanisha ya kwamba alikuwa anatenda mapenzi ya Mungu na alikuwa anatenda kadri ya mapenzi yake. Pia tunaona Mungu akisema kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, na anaambiwa kwamba ni mtu mkamilifu na uelekevu. Kwa hivyo katika maisha ya Ayubu yote hakukuwa na jambo lolote mbaya mbele za Mungu, alikuwa mtu mkamilifu. Pia tunaona Mungu mwenyewe akisema ni mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Ati Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa anatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, alikuwa anaenenda katika kicho cha Mungu. Maana huo Mstari ukiishia unasema hata Ayubu mwenyewe alikuwa ameepuka uovu. Hii ni kumaanisha Ayubu alikuwa ameokoka, alikuwa Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa Mkristo wa kweli, maana Biblia inasema alikuwa ameepuka ubaya. Asubuhi ya leo Ayubu akiepuka uovu, Biblia inasema yeye ni mwenye ukamilifu, yeye ni mtumishi hakika, yeye anamcha Mungu na ameepuka uovu. Hayo yote yalitamkwa na Mungu mwenyewe. Mungu akashuhudia kuhusu huyu Ayubu. Je, asubuhi ya leo mtazamaji wangu, Mungu anajua, anakujua namna gani? Mungu ushuhuda wake ambao akisimama hapa kwa mfano na aanze kutoa ushuhuda wako, ataweza kutamka nini? Na kumbuka ya kwamba Mungu hakutoa ushuhuda wake mbele ya watu. Mungu hakutoa ushuhuda wake mbele ya wakuu wakubwa au wakuu fulani fulani. Lakini tunaona Mungu alitoa ushuhuda wake mbele ya shetani ambaye tunajua ya kwamba ni mshitaki wa Wakristo. Hata tunaona hapo chini shetani akimshitaki Ayubu akisema ati anamcha Mungu, anampenda Mungu, amegeuka uovu kwa maana Mungu amembariki. Asubuhi ya leo wapendwa, wacheni ushuhuda wetu ukawe wa kupendeza machoni pa Bwana. Yaani Mungu awe anatuona kama watu tunaomtumikia hakika, watu ambao tunamtumikia kwa kujitolea kabisa bila kubakisha nguvu zozote. Yesu aliongea na wanafunzi wake akawaambia nini? Mpende Mungu kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na maisha yako yote. Kwa hivyo asubuhi ya leo wacheni tukatumike, tukamtumikie Mungu kabisa bila kuacha jambo lolote. Pia tukaweze kuwa wacha Mungu, kutenda mapenzi ya Mungu, kutenda kulingana na Mungu anavyoelekeza katika neno lake. Maana wakati mwingine tunaona watu wengine wanageuka kinyume, wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanaanza kutenda mambo yasiyopendeza kwa Mungu, wanaongea mambo yasiyopendeza kwa Mungu. Asubuhi ya leo wacha tukawe wacha Mungu. Pia Ayubu anasemekana, amesema, Biblia imesema aligeuka na kuacha uovu. Wapendwa, tukaache maovu. Maovu yamejaa katika nyumba zetu. Maovu hata mengine yamejaa katika nchi yetu. Maovu yamejaa vijijini. Maovu yamejaa hata mengine yamejaa makanisani. Maovu yamejaa kwa watu na hata wengine ni wale ambao wanaitwa na jina la Bwana. Asubuhi ya leo wacheni tukaache uovu na tukatende kulingana na mapenzi ya Bwana. Ndiposa Mungu atakaposimama na kuanza kutoa ushuhuda wetu, akatoa ushuhuda wa kupendeza mbele zake, na ndiposa hata shetani atakaposikia ule ushuhuda ambao Mungu ametoa kwetu, hakika akajua ya kwamba Mungu ametutambua na Mungu ametambua ya kwamba sisi tunampenda na sisi ni wapendwa wake. Katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11. Katika Ufunuo 3 mstari wa 11 Biblia inasema nini? Ufunuo 3 mstari wa 11 unasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji lako. Mtazamaji wangu, Yesu anasema yuaja upesi, na anasema ujira uko mkononi mwake, na anasema ya kwamba shika ulicho nacho, huo ushuhuda wako ulio mzuri unaopendeza mbele ya uso wako wa Mungu, huo ushuhuda ambao Mungu ako nao juu yako, ya kwamba ati unampenda sana, ya kwamba unamcha, ya kwamba wewe ni mtumishi wake, ya kwamba wewe umeokoka, umeuacha uovu. Wacha ukashikilie huo ushuhuda, ushikilie kabisa katika maisha yako. Usikubali shetani auondoe. Ni kweli shetani alitaka kuondoa ule ushuhuda mzuri ambao Mungu alikuwa nao juu ya Ayubu. Alitaka kumpiga, maana alimwambia Mungu, nyosha mkono umguze huyu Ayubu, tuone iwapo ataendelea kukupenda, tuone iwapo ataendelea kukushikilia. Lakini tunaona hata kama shetani alimsumbua Ayubu namna gani, Biblia inasema ya kwamba Ayubu aliendelea kushikilia ule ushuhuda wake.
Alishikilia kabisa huo ushuhuda wake, hakuweza kuachilia. Maana tunaona wakati mali yake ilipoharibika, alianguka chini akaabudu na akasema, nilitoka kwa Baba nikiwa uchi na nitarudi pale pale nikiwa uchi. Na pia akaendelea, Biblia inasema hakutamka au kumwekelea Mungu jambo lolote kwa upumbavu. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tushikilie ushuhuda wetu ya kwamba tunampenda Mungu, tuendelee kumpenda, ya kwamba tunamcha yeye, tuendelee kumcha yeye, ya kwamba tunaepuka uovu na tunakaa wokovu wa kweli, tuendelee kushikilia hapo, na Mungu wetu ataendelea kutubarikia na Mungu wetu ataendelea kuwa pamoja nasi. Na hata iwapo shetani atatupiga kwa njia yoyote, tunaona ya kwamba Mungu wetu atatutetea kama vile alivyomtetea Ayubu. Kwa maana mwisho wa Ayubu, hata kama alipitia kwa mateso, kazi mali yake ikaisha, mwili wake ukaharibika, akabaki tu yeye peke yake. Wapendwa wakamuogopa, wakamkimbia. Lakini tunaona mwisho wa Ayubu aliweza kupata baraka sana, maana Mungu aliona ya kwamba Ayubu hakuacha ule ushuhuda, hakuacha kushikilia imani, aliendelea kushikilia imani, na kwa hivyo tunaona ya kwamba Ayubu aliweza kushinda. Ushuhuda wako uko namna gani mbele za Mungu? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Wema wako na uaminifu wako umekuwa juu ya maisha yetu. Baba, tunaomba ili ukaendelee kuwa pamoja nasi. Neno lako limeuliza ushuhuda wetu uko namna gani mbele zako. Baba yetu, tupatie kuwa na ushuhuda ambao unapendeza mbele zako Mungu wetu, na ili tukaweze kuendelea kubarikiwa nawe. Tusaidie na utuongoze, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Mungu ana ushuhuda gani kwako? Ni swali ambalo limeweza na kutokana na fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa na ushuhuda kwa mtumishi wake ambaye alijulikana kama Ayubu. Maana aliweza na kujua kwamba hata shetani aweze na kumwendea Ayubu, awezi akaanguka, awezi akatoka katika mapenzi yake. Je, wewe asubuhi ya leo, wewe Mwenyezi Mungu yuko na ushuhuda wa aina gani juu ya maisha yako? Anaweza kusema lipi juu ya maisha yako? Anaweza kusema lipi juu ya vile ambavyo unamfanyia kazi kwa siku ya leo? Jiulize nami nijiulize, na uone na ujue kwamba yani kuna haja ya Mwenyezi Mungu kuwa na ushuhuda mwema juu ya maisha yako, juu ya maisha yetu. Ayubu aliweza na kuonekana na Mungu mwenyewe akaweza na kuona kwamba yeye ni mtumishi ambaye ni mkamilifu. Na baadaye aliweza na kubarikiwa tena na vyote ambavyo alikuwa amepoteza, tena akabarikiwa mara mbili mbili. Na wakati aliweza na kubarikiwa kwa sababu aliweza na kuwa na roho ya kusamehe wote ambao waliweza na kumtenda mengi, hata marafiki zake. Tuliweza na kuona kwamba marafiki zake ndio walikuwa wa kwanza kumuongia mambo na kuona kwamba huyu hawezi akawa hivi kama alikuwa ni mkamilifu. Lazima awe aliweza na kumkosea Mwenyezi Mungu, ndio sababu akaweza na kupitia majaribu. Lakini hakika Ayubu hakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu. Na wakati ambapo aliweza na kuwasamehe wote, Mwenyezi Mungu aliweza na kuwabariki ama kumbariki tena na kumrudishia zote ambazo zilikuwa zimepotea kutoka kwake. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ninakuacha na ili kwamba tuwe na roho pia ya kusamehe ili Mwenyezi Mungu akaweze na kutubariki na kutuinua tena. Pasta, tumeshukuru sana. Hakika umekuwa ni wa baraka kwetu ya wiki yote, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo. Ninakushukuru sana. Mwenyezi Mungu na akubariki, aendelee na kukuongezea mengi. Na mafundisho yote ambayo umeweza na kutuletea kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu akaweza na kuyafuatilia yote kwa watazamaji wetu. Na Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Kwako mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema nikikushukuru sana, maana umekuwa wa kufuatilia hiki kipindi kwa wiki yote. Mungu na akubariki, Mungu na akaweze Na kukukumbuka wakati ambapo unaenda kanisani, Mungu akuonee mema yake. Kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu wote ambao mtaweza na kuhudumia kanisa la Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, Mungu na akaweza na kuwatumia Roho wake Mtakatifu akaweza na kuendelea na kuwainua na pia kuwaongezea mengi, ni kwa sababu ya kanisa lake. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikubebe. Bye bye.